Wana Trending News, hii ni Breaking News, ambapo ni Breaking News nitakuwa nikikuripotia wakati wote ambapo taarifa zitakuwa zinatufikia. Mnafahamu kwamba toka kuangushwa kwa Bashar al-Assad, Israeli imekuwa ikiendelea kuishambulia Syria, na shambulio moja kubwa ni lile la Disemba 16 ambayo yalikuwa makubwa kiasi kwamba alipewa jicho la peke yake. Lakini taarifa zilizopo ambazo zimetufikia, na hizi taarifa ziko chini ya carpet, ila muda utakapofika mtaona taarifa hizi zimesambaa katika media zote, ni kwamba Israeli inasadikika na inasemekana wametumia kombora la nyuklia kushambulia mjini Tartus. Na tutaongelea mambo mawili. Cha kwanza, iwapo itathibitika, na muda utakuja kuongea, na mimi binafsi naamini ni kweli, itakuwa ni mara ya kwanza katika historia ya dunia kutumika kwa tactical nukes. Tumeshaona strategic nukes ambazo zimetumika na Marekani dhidi ya Hiroshima na Nagasaki. Haijawahi kutumika tena strategic nukes ambazo ni nuclear za kimkakati. Lakini kutumika tactical nukes haijawahi kutumika katika nchi zote ambazo zinaaminika, haijawahi kutumika. Hii itakuwa mara ya kwanza kutumika kwa tactical nukes. Hii inamaanisha nini? Inamaanisha kwamba matumizi yote ya nyuklia katika historia ya ulimwengu yametumiwa na Marekani na Israeli, mtu na mshikaji wake. Sasa turudi kwenye details. Taarifa zilizokuwepo mwanzo ni kwamba mashambulizi ya Tartus yalikuwa ni makubwa sana, na watu wakasema kwamba wametumia bunker busters ambazo tumeona wakizitumia Gaza pamoja na Lebanon na baadhi ya maeneo mengine. Ila ulikuwa ni mshtuko mkubwa sana. Kile kishindo kilikuwa kikubwa, na ule mshtuko ulikuwa kuna kipimo ya kupima matetemeko ya ardhi au seismic activities, na mtikisiko huo ardhi elekea ulikuwa mkubwa sana, na dhidi ndio lile shambulio lilivyotokea. Magnitude ilikuwa kubwa sana, seismic magnitude, na lilisikika kwa umbali wa kilomita 830 kutokea eneo au kambili ambayo Israeli ilishambulia katika mji wa Tartus. Ilifikia hatua hadi kufikia mji wa Iznik, Uturuki, kusikia kishindo kile. Sasa tumesema swala la kwanza kwamba ndio itakuwa mara ya kwanza iwapo itathibitika, na ninaamini itathibitika. Tuko hapa kwenye kipindi cha Fact and Logic. Itakuwa mara ya kwanza katika historia ya ulimwengu. Tuangalie sasa kwa nini imetumika silaha ya nyuklia. Na hapa kabla sijaangalia kwa nini, hebu tuole niongee kidogo kwamba kwa nini wametumia nyuklia. Naamini ni kwa sababu kuu mbili, ila sio kwamba wana silaha za kuibomoa ile ghala la silaha pale Tartus, bali lengo ni kutuma ujumbe kwa Irani kwamba tuna uwezo wa kushambulia kwa silaha za nyuklia. Hiyo ya kwanza. Pia la pili, huenda ikawa unajua, kabla ya kufanya high risk mission kama hii ya kwenda kuishambulia site za nyuklia za Irani au mashambulizi ambayo ni crippling, ambayo yanawezesha ama kufanya uwezo wa adui udidimie, lazima kuwe na mazoezi, na naamini hili ni kama zoezi. Na kutaka kuelewa nachokiongelea, kaangalie movie ya Top Gun ya Tom Cruise. Wameelezea exactly kile ambacho tunakiongelea sasa hivi. Movie imeinvolve kwenda kushambulia nuclear sites za Iran. Katafute movie ya Top Gun 2. Wale ambao mmeshawahi kuiona mtakuwa mnanielewa kitu gani ninachokiongea. Na inasemekana ilikuwa tactical nuke, lakini sio yenye mzigo mkubwa, 0.2 inasemekana hivyo. Kwa ni zoezi la kuangalia, je, tukidondosha hii itasababisha madhara kiasi gani na itaharibu eneo kubwa kiasi gani. Kwa hiyo hiyo inaweza kawa sababu mbili za kwanza. Ya kwanza ni kufanya mazoezi ya mashambulizi ya nyuklia dhidi ya Iran kwa kutumia Syria. Lakini ya pili ni kutuma ujumbe kwa Iran kwamba tuko serious na tuna uwezo wa kukushambulia kwa nuclear weapons. Ila sasa kuna twist ambayo inazidi kucomplicate mambo. Katika taarifa ambazo zipo za awali ni kwamba silaha ya nuclear iliyotumika ni B61 ambayo ni ya Marekani na inatengenezwa na Marekani. Hii ni tactical nuke ambayo mara nyingi inakuwa delivered kwa kutumia ndege. Kwa hiyo iwapo imetumika, ina maana Marekani ameshiriki moja kwa moja, na iwapo ameitumia sasa, hii itakuwa more complex, kwa maana kwamba watakuwa wametuma ujumbe sio tu kwa Iran bali pia kwa Mrusi, kwamba wewe Mrusi, tumekusikia mara kwa mara Putin ukiongea kwamba uko tayari kutumia nyuklia na vitu kama hivi, na sisi pia tuna nyuklia yetu na tuko tayari kuitumia na tumeitumia. Kwa hiyo hapa kunakuwa kuna possibility mbili za kutuma ujumbe kwa watu wawili, wa Irani na Mrusi. Na kama siku zote nitaendelea kuongea, tutaona muda utazidi kuongea. Huu ni ukatili mkubwa ambao unafanywa na Israeli katika nchi za Kiarabu. Hii kombora ni baya sana na limetoa mionzi mingi ambayo imeathiri nchi za Uturuki na Cyprus. Jarida la Inda.com limeripoti kwamba shirika la Umoja wa Ulaya la kupima radioactive mionzi ambayo ni active, European Union Radioactive Environmental Military, wamegundua na wamepata kugundua kwamba amount of radiation increase in Turkey and Cyprus hours after intense blast. Kwa haya sio maneno matupu, ni maneno ambayo yamethibitishwa na shirika la Ulaya linalosimamia na kupima mionzi kwamba wamegundua ongezeko kubwa ambalo ni noticeable, ambalo ni significant la mionzi Uturuki na Cyprus masaa kadhaa baada ya mlipuko wa Tartus nchini Syria. Na hii ilikuwa takribani masaa 20 baada ya kulipuka mlipuko wa Tartus. Kwa hiyo kuna viashiria vya dhahiri vya kuonesha kwamba silaha ya nyuklia imetumika. Sasa hapa naomba tuelewe, unapoongelea kitu kama strategic nukes zinakuwa zina yield kubwa sana, yaani nyuklia moja inaweza kashambulia mji mzima. Sasa chengine ni kwamba tactical nukes madhara yake yanakuwa yamelenga kuharibu eneo fulani, ila hayatakiwi kuwa makubwa sana, na yield yake na uwezo wake yanakuwa sio makubwa sana kama strategic nukes. Kwa hiyo hii ni developing story na nitakuja kuifanyia makala kama ikiwezekana, lakini nimeona niwaletee taarifa hii dhidi ukatili unaofanyika. Watu wengi wanachanganya inapotokea vita kati ya Israeli na Waarabu, inachukulia kama vile ni vita ya kidini ya kati ya Wakristo na Waislamu, kitu sio kweli. Wayahudi sio Wakristo. Wayahudi wanaendeleza dini ya Kiyahudi na Wakristo, nitakuja kuletea makala mjini Jerusalem kwa Israeli, wanateswa sana na wananyanyaswa na wanabaguliwa. Nitawaonyesha na video jinsi mambo yanafanyika kule, lakini hili sio lengo. Lengo ni kuonesha kwamba wote, iwe ni Mkristo, iwe ni Myahudi au Muislamu, tunatakiwa tupinge kwa pamoja mauaji, kwa sababu hakuna Mungu anayependa watu kumwaga damu kwa dini yoyote ile. Na pia inasemekana hii habari nakupatia, lakini habari hii ikafichwa chini ya kapeti, kwamba kabla ya shambulio hili Israeli aliwahi kuchukua ndege na kupakia bomu hili la nyuklia, akataka kwenda kulitupa katika nchi ya Iran, lakini lilitunguliwa na majeshi ya Urusi. Nitakuja kuwaletea pia hii habari. Basi huo ndio uchambuzi wa leo kwa kipindi hiki kipya cha Fact and Logic. Baada ya kupata breaking news, nikaona sasa kipindi hichi kianze na hii habari. Asanteni sana, nitaendelea kuwaletea uchambuzi wa kile kinachoendelea duniani.